Kila aina ya hasara, kila aina ya hasara, naikemea hiyo hasara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyang'anya vyote, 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 uanze kuona faida, uanze kuona faida katika jina la Yesu Kristo. Nafungua ufahamu wako, nafungua na eneo lako la miguu kwenye eneo la kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Njoo, ulishaenda kufanya vipimo?
Nilishafanya.
Ehe, walikuambiaje madaktari?
Wanasema hawaoni tatizo.
Hawaoni kitu chochote.
Ndio.
Sawa. Huyu dada nilimwona Ijumaa wakati nikiwa nimesimama pale, Roho Mtakatifu akaniambia yule ana kesi. Ingawa alikuja na mtoto, lakini kesi yake kubwa ilikuwa kwenye tumbo. Na kesi ya kwake ipo katika ulimwengu wa roho, yani ni kwamba kuna kitu kimewekwa ndani, ni uvimbe. Lakini yeye mwenyewe anasikia maumivu, ila akienda kupima uvimbe hauonekani. Amen. Ulikuwa kuna mtu ambaye ulikuwa umeshamwambia kuhusu kesi hiyo wakati umekuja Ijumaa?
Ndio.
Nani?
Mume wangu.
Mume wako. Na ulikuja naye siku ya Ijumaa?
Hapana.
Okay. Tafsiri yangu ni hivi, kama Mungu anaweza kujua tatizo lako wewe uliyekuja tu, maana yake ni hivi, swala la uponyaji kwake ni kitu kidogo.
Amen.
Na nina uhakika tangu ulipoombewa hapa siku ya Ijumaa ulilala vizuri.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Mzee, hebu njoo. Hii kesi ya huyu mama unaifahamu?
Ndio.
Wa muda gani?
Kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Amekuwa akilalamika.
Ndio.
Angalau uliona kama hizi siku mbili kidogo kulikuwa na tofauti kidogo.
Ndio.
Wewe ni mzima kabisa. Hebu njoo. Naomba hivi mnielewe vizuri. Ninapokuwa ninakuleta mbele ya watu, sio kwamba ninakutangaza. Maana ya mimi kusema okay, ninapozungumza na dada kama huyu, au ikitokea mtu amepona nikamleta mbele yenu nasema muoneni huyu Mungu amemponya. Ninataka ninyi muwe mashahidi wazuri wa kazi ambazo Mungu anafanyaje, anazifanya. Tafsiri yake ni hivi, unapotoka uende ukawaambie watu kwamba Mungu kule Moshono anaponya watu. Mungu amenituma kwa ajili ya kufungua watu vifungo vyao, sio kuambia watu kwamba wewe jana ulikuwa umeenda guest. Hii itakusaidia nini? Inakusaidia nini? Kwamba wewe umezaliwa na babu yako alikuwa na ndevu nyeusi na zingine nyeupe. Inakusaidia nini? Jambo kubwa ni hili kwamba mtu amekuja ni mgonjwa, hajasema chochote, lakini mambo yake yanasemwa, alafu anapokea uponyaji. Wewe ni mzima kabisa. Hebu weka mkono tena kwenye hilo tumbo lako. Haleluya. Hiki kitu kipo katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa umelala wewe, kuna aina ya ndoto fulani fulani unaziota ambazo siwezi kuzisema. Hizi ndoto ni moja ya mambo yanayosababisha ili tatizo kuwepo katika tumbo lako.
Amen.
Sitasema hizo ndoto, labda kama utaniruhusu. Kesi ya uvimbe ndani ya tumbo. Kuanzia sasa ataanza kulala kama mtoto mchanga.
Amen.
Mama, njoo. Kesi yako Mungu anaimaliza sasa hivi. Kuna roho inatafuta maisha yako, unatakiwa ufe.
Amen.
Out. Tokeni. Namwacha huyu leo. Haya, hamtamuua huyu mama. Hafi leo. Hafi. Go. Tokeni. Unaona jinsi watu wanavyowatesa watu wengine huko duniani. Huyu mama wamemfunga watu, hawataki kabisa awe na amani na familia. Haya. Vyote mlivyomwekea tumboni, vyote, vyote mnavyomlisha, na kila kifungo kimekatika. You are free. Amefunguka. Shangilia Yesu. Njoo mama, njoo. Yesu amekuhurumia. Kuna roho imekuwa ikikutafuta kwa muda mrefu.
Amen.
Unaota makaburi, unaota watu waliokufa hivyo, si ndio?
Amen. Amen.
Sogea hapa, sogea hapa. Umefunguka. Kwa ajili ya watu kama hawa nilitumwa.